Akaanza kunitoa nguo, nikamwambia Chris, I'm not comfortable because I'm dating someone and I haven't had sex for a long time, so I don't feel it's a good way mi nijipeane in this way. Juu sikuwa nimeplan kujipeana in that way.
Tulikulana. Tulikulana.
So Chris akatoa nguo.
Ana na tukulane na mtu mwingine akikuja hapa asema nilimkula, sawa, bora nilikukula vizuri ukasikia vizuri, hata kama sikumwaga ama hukumwaga. Kukulana is not a discussion, bwana. Mimi na Frida na Beatrice, we had threesome.
Na hata huwezi uka afford to book a room for women. You go unaenda kubaka wanawake kunyuma ya magari. Wewe utaniripoti na nini wewe? Ati I report you, utaripoti nani wewe? Unanunuliwa kila kitu mpaka underwear. Ati utaniripoti. Unafikiria hii ni Quiver? Penye huo unaenda kukunywa na unashikashika na nini kubaka wanawake takataka hii. After matanga ya Chira ulichukua Beatrice Muthoni na Frida, mwanamke mwenye walikuwa watu wawili. Unasikia? Na tena nitataja majina ndio ujue. Siku ya matanga baada ya mazishi ukaenda ukambaka. Kwanza Beatrice ulimbaka mbele na nyuma. Inakaa hii ni syndicate ya macartels. Na ulipombaka mwenye alienda kuwarn Beatrice Muthoni, Beatrice Muthoni ukikuja kukataa nitaweka screenshot hapa. The person that alienda kuwarn Beatrice Muthoni kwa sababu akuwe chonjo alikuwa ni Peter Zamunda. Alienda kuwarn Frida. Hala, mnafikiria mimi naongeanga vitu sijui? Ya.
We Diana Rose, ebu tulia, ebu tulia. Mambo imechemka watu wangu. Sasa acheni tusikie Beatrice mwenyewe anasema kulienda aje. We, nakwambia MC Chris, MC Chris guys anagongea wanaume na si mlango. Yaani nakwambia anaenda threesome, anagongea wanaume na si milango. Imagine wanawake wawili kwa siku moja na ni mabibi za watu. Okay, sikizeni hapa. Na mmoja bwanake ako US. Sikizeni hapa Beatrice akitoa ushuhuda what really happened in that day after mazishi ya Chira guys. We, yani mpaka unastuka. Sikizeni.
Tulikuwa Quiver and I was with my friends. Mi tulikuwa tumeenda au tulikuwa tumeenda burial na kina Queen and we were heading back home. So Chicha akatuambia tusimame hapo Quiver before tuishie home. Ni tukasema ni sawa, we get some drinks then tuende home. Mi nilikuwa naenda na Queen kwake. Queen akaniambia tutaenda na Fulu kwangu to hang out sisi wote. Nikamwambia by the way that's a nice idea, ni sawa. So sisi actually drinks sio Chris alitununulia.
Drinks sio Chris alinunua.
Drinks ni sisi tulijibaia. Hakuna mwenye alitubaia drinks. Mimi ndo nilikuwa nanunua drink, mimi na Queen, sisi wawili. Hakuna mwenye alitubaia drinks. Tukatoka hapo,
Alafu kukaenda aje? Kukatoka hapo kukaenda aje?
Tukaenda tukakaa na kina Chris. Tuka have fun, tuka have fun, tukakaa, tulikuwa tipsy ile kabisa, tulikuwa tumelewa ile kabisa kabisa kabisa. So Chris akaniambia je, tuendeni hivi juu barabara yenye kwenye Queen anaishi it's the same road kwenye pia Chris, ni like unapita the same road kwenye pia Chris anaishi. Nikamwambia Queen, juu nani Chicha nikaa hataki kutu drop, Chris anaweza enda akifanya nini? Akitu drop tuishi hivyo home. Na nikamanage kuconvince nani? Queen. Na Queen akaniambia ni sawa. Queen naye akaambia Fulu wewe twende, tumepata mtu atatubeba twende, because tulikuwa wengi. Tulikuwa mimi, Queen, Yuson, Fulu, like Brolin, tulikuwa wengi kwa hiyo nyumba. So hakuna venye ungekuja na idea useme kitu inge happen. Umeona? So we went, Chris akanichukua akanipeleka bedroom, nikamwambia siko comfortable, acha niite beshte yangu. Like nilikuwa na trust Queen kwa watu wote. Nikamwambia mimi siko comfortable kukaa na yeye hapa hivi, acha niite beshte yangu. Nikaita Queen. Mimi nikamwambia je, mimi nimelewa sana, nataka kuzima. Like nilikuwa nataka tu kuzima. Nikamwambia mimi nimelewa sana, nataka kuzima. Haya, Chris akaanza kunisumbua. Nikamwambia je, I'm not comfortable.
We, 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 we. Mambo ni mengi, wakati ni mchache. Guys, ngojeni msikie. Nakwambia watu wanagongewa na simu yangu.
Juu it's not something yenye nilikuwa nimeplan. Msikia vile nimemwambia siko comfortable, si kitu nilikuwa nimeplan mimi mwenyewe nataka. So mimi nikilewa I started crying.
Nikaanza kulia. Wakaniambia I'm acting so childish, hizi vitu za kawaida, hizi mambo za kawaida.
Pole, naona unapigiwa simu.
Guys, sorry, net. Oh, sorry, sorry, it was my network. So
Okay. Yeah.
nikaita Queen. Before niite Queen, hakuna kenye ilikuwa imehappen mimi na Chris. Before nimuite, juu nilimwambia I'm not comfortable if my friend she's not here. Before niite Queen, hata tukukaa ilikuwa just like 2 minutes, then nikaita Queen. Nikamwambia kuja ukae na mimi. I felt safe beshte yangu akikuwa hapo, juu nilifeel like tukiwa wawili hawezi tufanyia kitu. So ile mindset yenye demu kuwa nao tukiwa wawili hatuwezi fanyiwa anything. So si Queen akakuja tukakaa hapo. So Chris akaanza kutoa nguo and nikamwambia mimi siko comfortable. I'm not comfortable. So things happened venye Chris alianza ku have sex na mimi, I got a phone call. Nikapata phone call and nikamwambia niache nishike hii call juu ni important sana. Nikatoka nikaenda bathroom. Nikaenda kwa bathroom yake nikajifungia and mimi nikaanza kuongea na simu juu it was someone who was important to me, so na lazima ningeshika hiyo call yake.
Boyfriend yake, boyfriend yake.
So nikaenda bathroom nikaanza kuongea na simu, then after hapo nimemaliza hiyo call nikaanza kulia, I started crying nini nini. So sino Queen akaniambia niache kushinda nikilia, ilisha happen. Mimi hata ikulast because it was we started, then nikapata simu nikimwambia niache because na feel pain. I was in pain. Nikamwambia naumia, nikamwambia naumia, aniache juu ananiumiza. Akaniambia ni relax, nikirelax ndaacha kuumia. Nikamwambia please niache, naumia for real, I'm not, sijifanyi, naumia. So bahati mzuri na yeye Mungu, nikapigiwa simu, nikatoka nikaenda bathroom. So nikawacha kwa hivyo na Queen, mimi nikaenda kwa zo, baadaye ndo nikaanza kulia. Queen ndo akaanza kuniambia cha kulia, ilisha happen, so utafanya. So nikamwambia I feel bad because I've been taking good care of myself for this long and I can't afford, yani nimejipeana tu hivyo tu, and it's something nimekaa for a long time, nilikuwa nimejitake care, sikuwa na mtu na date hiyo, like I didn't have anyone. So nikamwambia na feel vibaya juu sikuwa nataka nipeane in this way, nilikuwa nataka I do it willing, like something that I'm having fun, so sikutaka nipeane then baadaye ni feel guilty. So that's what happened. Then morning nilikuwa tu na this feeling, I wasn't feeling okay, nilikuwa na feel vibaya vibaya. Nikapigiwa simu nikaambiwa mtoi ako na fever. So me without thinking twice nikaacha kina Queen, hata sijaenda mahali nikamwacha. That was the first time niliwacha Queen, sijawahi mwacha mahali, si huwa tunaenda na yeye na tunarudi. So nikamwambia, hadi alinijamia akaniambia unaweza kuja na mimi alafu niachanishe. Nikamwambia I'm so sorry, mimi nilipigiwa simu nikaambiwa mtoi wangu ako na fever, so sikufikiria mara mbili. So mi nikaenda direct nikachukua gari za Nax, nikarudi, nikakuja Nax, nikachukua mtoto wangu nikapeleka hospitali. Then Queen akanicall baadaye, ndo sasa tukameza dawa. Then after a month I tested, it was negative. I waited another 3 months, I tested and it was negative. So nikamwambia Queen, ah, we are okay, tuko sawa.
We walikunywa dawa za ukimwi. Walikuwa nadhani MC Chris amewaambukiza. Guys, acheni sasa msikie confession. Inaitwa confession. Confession from MC Chris Kirubi mwenyewe. Anasema ukweli, niliwagonga. Niliwagonga vilivyo. Mambo ni mengi. Sikizeni.
Sasa akaulizwa mbona unalia? Akasema oh, nimekosea boyfriend yangu. Hey, this is so wrong. Boyfriend yake mpaka anampigia video call. And that time this girl who is called Frida was dating mtu anaitwa Zamunda. Frida was dating Zamunda. Beatrice alikuwa na date mtu ambaye hakunionyesha. Ushaipiga mtu viboko mpaka analia? That is what I did. Hakuna under 18 hapo. Tulipigana viboko kabisa na hawakuniweza. Niliwapiga viboko mpaka wakatoroka. So mtu anaitwa Beatrice ana date mtu ambaye ako majuu, mimi simjui. Mtu anaitwa Frida ana date mtu anaitwa Zamunda.
Together. So Beatrice Kenya Beatrice alifanya, alifeel guilty kwa sababu ameplay mtu wake. Kama wewe ni mtu ambaye ulikuwa na date Beatrice, hiyo siku yenye kulikuwa Chira issues, ujue nilikugongea and I'm sorry, kwa sababu alienda kwa choo akajifanya anaoga, akakaa huko akakudanganya ako kwa anaitwa je, Frida, akakudanganya kwa Frida, ako kwa Frida, mkaongea na video call, akakudanganya ako kwa video call, akakuja tukaendelea, nikawapiga viboko mpaka wakaniambia wamechoka, tukaamkia asubuhi.
I'm sorry.
Na unajua nikipiga Frida, nikimalizana na yeye anachukuliwa na nani, anaitwa aje, Beatrice. You know they are lesbians, so wanakulana tu, so hakuna threesome mzuri kama ya lesbian. So tuelewane hivi.
We, mambo ni mengi, wakati ni mchache. Unasikia MC Chris Kirubi amesema kuwa hawa wasichana ni malesbian na aliwagonga. Guys, ukienda kukunywa tu ovyo ovyo, men will take advantage of you. Unaenda unajisahau, mwisho mwisho unaanza kulia. We.
Chris akaanza kunitoa nguo. Nikamwambia Chris, I'm not comfortable because I'm dating someone and I haven't had sex for a long time, so I don't feel it's a good way mimi nijipeane in this way. Juu sikuwa nimeplan kujipeana in that way.
Tulikulana, tulikulana.
So Chris akatoa nguo and akaanza Queen akaniambia acha kujifanya mtoto mdogo, sisi wote tuko hapa ni watu wazima.
Thank you.
Nikamwambia mimi I'm not comfortable. Sikukwambia hivyo, Chris.
Uliniambia kwa sababu ulikuwa na date, kwa sababu ulikuwa na date, kwa sababu ulikuwa na date,
Sikukwambia siko comfortable? Ongea tu kweli. Just be honest. Didn't I tell you I wasn't comfortable?
because you are dating,
Yeah, I told you I'm dating someone and I'm not comfortable doing this. Nilikwambia ama sikukwambia?
na ukatuacha na Frida tukipigana viboko.
Na nikawambia je, ukaniforce, ukanitoa huko ni force. Si wewe ulikuwa unanivuruta, nilikuwa nimevaa actually, nakumbuka vizuri nilikuwa nimevaa trouser black. Haikuwa inatoka juu ilikuwa imenishika. Mkasema mkanivuruta. Si ulinivuruta hadi hiyo trouser. Nikakwambia aki Chris please. Na nikakaa kama nataka kulia. Mkaniambia acha kujifanya wewe ni mtu mzima, so unalia nini? Sasa hii nini ya kufanya ulie? Hizi ni mambo za kawaida. Nikakwambia ni sawa. So Chris, venye tulienda kufanya na wewe ukaanza, I got a phone call. Mimi hata na wewe I can't remember mahali tulikulana. Because venye ulianza nikapigiwa simu. Mi nikatoka nikakwambia this call ni important sana, wacha niingie washroom nishike. Nikaingia washroom na nikaenda huko kulia huko, nikaongea na simu, kaongea na simu. Venye nimeweza kuongea na simu I started crying. Nikaanza kulia.
Ulikuwa unaongea na nani?
Queen akaniuliza sasa kwa nini unalia? Already isha happen. Nikamwambia I feel bad juu sikuwa nataka ikuwe this way and I feel so wasted. I feel nimejiwaste and sijaifanya hivi ever in my life. This is the first time I'm doing this and I feel so bad.
And you told Beatrice, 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 Beatrice.
Chris ukaniambia
Yes guys, so kama mwanamke wako huwa anakunywa pombe, hey, ujue ni rahisi sana kugongewa. Unasikia yani MC Chris alipeleka wanawake wawili kwa siku moja, anasema mpaka wakalia machozi. We, mambo ni mengi, wakati ni mchache guys, na venye huwa namrespect MC Chris, yani huwa namrespect guys. Sasa nimekuja kuamini MC Chris wamekulana na Hannah Benta, venye wanashidanga hapo wakiitana, oh sijui brother brother, au wamekulana, au wamekulana. Unasikia MC Chris venye hapa anaongea, Imagine mnaenda kwa nini una ati threesome. Hey, mambo ni mengi, wakati ni mchache watu wangu.